Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa Alute Online Media. Ujambo, ikiwa ni siku nyingine tena, ni siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele unasema dakika za majeruhi, ACT Wazalendo, Chadema, CCM wakabana koo mitaa kusaka kura, pazia la kampeni kufungwa rasmi leo. Milioni 31.2 ni wananchi waliojisajili katika daftari hilo la kupiga kura. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Wapangaji hawa wanaweza kufanya nyumba itaifishwe. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 6. Sababu faida za kuimarisha shilingi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa habari hii. Mvua aleta maafa Mara, wanne wa familia moja wafariki. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele unasema mafuriko yaua watu 9 wa familia moja. Ni kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mto kuhama njia yake, juhudi za uokoaji zikiwa zinaendelea, miili 7 yapotea. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Biteko awahimiza Tanzania kujitokeza kesho kupiga kura. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Taarifa za rushwa ya ngono zaipasua kichwa TAKUKURU. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Tanzania kuendeleza ushirikiano na Japani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. CRDB kukopesha vituo vya mafuta vya Puma Energy. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Majira, tunakamata gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa mbele unasema Makalla afichua mazito Chadema, eleza mkwamo wao kwenye uchaguzi, asema waliwekeza katika maandamano. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. CCM kuhitimisha kampeni zake kwa kishindo leo, Balozi Dr. Nchimbi kuitikisa da. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Ushirikiano wa Samia G20 wafungua neema. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Jumatano ni mapumziko, wote tushiriki uchaguzi Samia. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Dr. Masaga ahimiza uzalishaji simu janja Afrika. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Mtazamaji, tukikamata gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele unasema funga kazi kampeni serikali za mtaa, vyama vya siasa vajipanga kufunga kampeni nchi nzima. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Biashara skanka ya shika kasi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. NMB wafanya mapinduzi kidigitali malipo ya huduma kupitia QR kodi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania, gazeti hili la Taifa Tanzania. Dr. Masaga ahimiza nguvu za pamoja uzalishaji wa simu janja Afrika. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele unasema Dr. Samia, waumini jijengeni kiimani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Msajili wa hazina kutoa mafunzo mifumo ya usajili mali za umma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Tumieni mifumo kupunguza gharama za uendeshaji mrembo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Biashara za kaboni fursa kiuchumi, Dr. Hemedi. DEA ya waonya waganga wa kienyeji. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele unasema njia mpya mtandao wa dawa za kulevya. Mamlaka ya dawa za kulevya ya baini nyumba zinazoficha dawa hizo haramu, wahusika wazipangisha na kisha kugeuza maghala ya kufichia dawa hizo. DCEA ya kamata jumla ya kilo 2207 .56 za dawa za kulevya na dawa tiba zenye asili za kulevya katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam. Majaliwa mgeni rasmi kongamano la kimataifa la wahandisi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko, tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu, ahimiza Tanzania kujitokeza kupiga kura Novemba 27, baini mipango ya maendeleo ya baadaye katika kuimarisha elimu, afya na miundombinu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Vyama vya minyana lala salama serikali za mtaa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Mtazamaji, tukigeukia kurasa za nyuma, tukikamata gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma unasema RC Mtanda hamasa yake ya michezo iheshimike, Simba kuikaribisha Bravos kesho. Guardiola sijatoka katika mbio za ubingwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma. Ramovic sina mchezaji, Ramovic sina mchezo star Yanga. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Wamachinga. Ukurasa gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma unasema makocha Yanga Al Ahly Al Hilal watambiana, Simba wachangia damu Karume Mbagala, Mlandege wafanya udava KMKM. Ofisa habari Tabora United yanusurika kuolewa bure. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa nyuma unasema Mwamnyeto, wananchi ondoeni hofu, njoeni kwa Mkapa leo. Kocha aitaka wachezaji kuwa na utayari kiakili na kisaikolojia. Mo Salah kuondoka Liverpool. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma. Gazeti la Taifa Leo ukurasa wa nyuma unasema njoo mione Yanga ahidi makubwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Taifa Leo. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma unasema Yanga Al Hilal mechi ya kibabe leo kwa Mkapa. Kocha Ramovic Mwamnyeto waichambua mkwara. Kocha Ramovic Mwamnyeto aichimba mkwara mzito. Simba Bravos tunayo na tunatamba nayo kesho. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele unasema gusa achia, kafu wabaini wapinzani wa Yanga. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa mbele, Yanga akiwa anacheza na Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 jioni. Rekodi za kibabe Simba. Mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.